Alihimiza watu kumcha Mungu na kwa imani aliyatenda makuu. Akazijenga barabara, zahanati, shule, akaruhusu watoto kusoma bure. Akajenga meli, akanunua ndege, akajenga reli, madaraja, vijiji vikawaka kama miji kwa umeme. Akaongeza mikopo kwa wanafunzi. Akayadhibiti madini kwa manufaa ya Watanzania. Akarejesha heshima kwa watumishi wa umma na mengine kede kede. Watanzania wakajiona wamekombolewa kwa mara nyingine. Matumaini ya kuijenga Tanzania imara yakamea, lakini mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Machi 17 mwaka 2021, siku ya Jumatano, nyota ing'arayo ikazimika.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Ni tangazo la dakika chache, maneno machache yaliyoibua majonzi na makovu moyoni, makovu ambayo kamwe hayawezi kufutika. Siku 21 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti zikatangazwa. Rais John Pombe Magufuli alikuwa amehitimisha safari yake ya kuwa hapa duniani.
Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Hii ilikuwa kauli iliyosambaa sana usiku huo, vilio na simanzi vikiwa vimetawala kila kona ya Tanzania. Machi 20, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulitolewa Ikulu ya Dar es Salaam kuelekea katika kanisa la St. Peters jijini Dar es Salaam, ambapo ibada ya kumwombea hayati ilifanyika na baadaye mwili ukapelekwa katika uwanja wa Uhuru. Hapa lilifanyika zoezi la kuuaga mwili wa hayati Magufuli. Viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan walihudhuria. Baada ya shughuli ya kuaga, mwili ulirudishwa hospitali ya Jeshi Lugalo. Njiani wananchi walipata nafasi ya kusema kwa heri kwa mpendwa wao. Machi 21, 2021 asubuhi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ulitolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa tena uwanja wa Uhuru, ambapo siku hii ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya wananchi kuaga. Kwa baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam, haikuwa rahisi kuzuia hisia zao, na mara baada ya mwili kuagwa, walidiriki kuusindikiza hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Kwa kweli msiba umetuuma sana sisi wengine ambao tulikuwa tunampenda kwa dhati. Kwa ndio maana leo kama unavyotuona tulivyojazana, tumetulia. Yaani kwa kweli hatuna raha sana, hatuna raha. Yaani mpaka tuhakiki tuone kweli ndio yeye kweli kafa kweli, ndio turudi makwetu. Kwa kweli sina raha hata kidogo.
Yaani amenigusa sana na maumivu yaliyokuwepo moyoni hayatotoka kwa muda mrefu, kutokana katuweza kutuwezesha sisi kuwasomesha watoto wetu bure, tunawapeleka shule watoto kwa raha, barabara zinatembea, mambo mengi katufanyia ya maendeleo. Yaani amenigusa sana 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 sana.
Amenigusa vibaya mno, kwa sababu sisi wajasiriamali wadogo hatuelewi itakuwaje sasa. Katika pale alipokuwa ametueleza kwamba atazidi kututetea sisi wanyonge, sasa leo baba hayupo tena, tunajisikia unyonge sana. Tunamuomba Mama Samia Suluhu atukumbatie na sisi wanyonge, wasitusahau, wasituache wapweke.
Kutoka Dar es Salaam, mwili ulisafirishwa kwa ndege alizonunua enzi za uhai wake hadi kufika jijini Dodoma, ambapo shughuli ya mazishi kitaifa ilifanyika Machi 22. Hapa safari inaanza tena kutoka uwanja wa ndege wa Dodoma, na kauli ilikuwa ni moja tu, neno jeshi, jeshi, jeshi lilitawala miongoni mwa wananchi, kumaanisha ujasiri wake wa uongozi enzi za uhai wake. Hayati Rais Magufuli alikuwa sehemu ya bunge, hivyo asubuhi ya Machi 22 wabunge wakamuaga mpendwa wao. Kama ilivyokuwa sehemu nyingine, hapa nako ilikuwa ni wakati mgumu kumuaga jasiri mtekelezaji ambaye safari walianza kwa pamoja. Kwa heri yenye machungu ilivitawala vinywa vyao. Katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo shughuli ya mazishi ilifanyika kitaifa, zaidi ya jumuiya 50 za kimataifa zilituma wawakilishi wake katika tukio hilo, huku jumla ya viongozi 17 wakiwemo marais 9 kutoka mataifa mbalimbali wakishiriki. Kila aliyeongea alitamani Rais Magufuli aendelee kuwa hai au akumbukwe daima.
Twaomboleza kumpoteza rafiki yetu, ndugu yetu, mchapakazi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais ambaye ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote.
Imenyamaza ghafla na milele sauti ya mume, baba, kaka John Pombe Joseph Magufuli. Imenyamaza sauti ya mtawala aliyefuata nyayo za watangulizi wake katika kutetea masilahi bora na makuu ya raia wa Tanzania. Hatua zake na kuhusika kwake kama kiongozi zimefanya John Magufuli kuwa moja ya sehemu isiyoweza kutenganishiwa na historia ya hivi karibuni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kusini mwa Afrika, Afrika ya Mashariki na bara zima la Afrika.
Huu ulikuwa umati wa kwanza kabisa kuhutubiwa na rais mpya wa sita wa awamu ya tano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ni siku nyingine ngumu katika historia ya nchi yetu. Kwangu ni siku ngumu zaidi. Ilikuwa siku ngumu tarehe 17 nilipotakiwa kutangaza kifo cha rais. Haikuwa rahisi kwangu. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki. Lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo. Na leo ni siku ngumu ya pili kwangu. Mbele yangu na mbele yenu pia uko mwili wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli tuliozoea kumuona pale kwenye kiti nilichokaa mimi na kusimama hapa niliposimama mimi leo. Hakika kifo ni fumbo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli kwamba binadamu wote lazima siku moja turudi kwa Muumba wetu, lakini kifo hiki hatukukitarajia wala kukiwaza kwa wakati huu tulionao. Tupo katika bumbuazi, tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena.
Viongozi walipata nafasi ya kumuaga mpendwa wao. Mwili ukazungushwa uwanjani mara tano kuwapa nafasi wananchi kutoa heshima zao za mwisho. Baada ya hapo, msafara uliobeba mwili ukapita katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma ili kuwapa fursa hata wakazi ambao hawakupata nafasi ya kuingia uwanjani kutoa heshima zao za mwisho. Na jioni ilipowadia, mwili ukapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo imeboreshwa zaidi enzi za uhai wake. Machi 23, mwili ulipelekwa visiwani Zanzibar. Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya wana Zanzibar, alitoa neno la kumuaga hayati John Pombe Magufuli, na baadaye wananchi wakapata wasaa wa kutoa heshima zao za mwisho.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar, tunatoa salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa marehemu Mama Janet Magufuli, familia ya marehemu, ndugu jamaa na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii Natoa shukrani zangu kwa wananchi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuaga mwili wa kiongozi wetu mpendwa aliyekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha maisha ya Watanzania kwa misingi ya haki na usawa bila kujali dini, kabila, rangi wala jinsia.
Machi 24 ikawa ni nafasi ya wakazi wa jiji la Mwanza nao kusema kwa heri ya kuonana. Kama ilivyokuwa kwa maeneo mengine, kuanzia uwanja wa ndege wa Mwanza hadi uwanja wa CCM Kirumba, wananchi walijaa barabarani wakiomboleza kwa nyimbo na vilio. Pia wananchi walifurika uwanjani hapo. Ikumbukwe kwa mkoa wa Mwanza, hayati Rais Magufuli hakuwa rais tu, bali mwananzengo, yaani mwananchi wa jamii yao, kwani aliishi na zaidi kuoa katika mkoa huu. Mwili wa hayati Magufuli ulizungushwa uwanjani pia ukapitishwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, kisha kuelekea kwenye kivuko cha Kigongo Busisi ulipo mradi wa kimkakati, kivuko chenye urefu wa zaidi ya kilomita 3 kilichopewa jina lake. Msafara uliobeba mwili unavuka na kutia kambi eneo la Busisi kwa dakika chache. Hapa ndipo inapopatikana familia ya mke wa hayati John Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli. Safari ya kuelekea Chato kuupumzisha mwili wa hayati Magufuli ilijawa na simanzi mwanzo mpaka mwisho. Kadri mwili ulivyokaribia Chato ndivyo vilio vilizidi kuzizima. Sengerema, Geita, Katoro, Buseresere, Bwanga, kote walijaa waombolezaji barabarani na hatimaye kuingia Chato, nyumbani kwa hayati John Pombe Magufuli. Machi 25 ikawa ni siku maalum kwa wakazi wa mkoa wa Geita kuuaga mwili wa mpendwa wao katika uwanja wa mpira wilayani Chato uliopewa jina la Magufuli. Tofauti na maeneo mengine, kwa Chato hayati Rais Magufuli alikuwa ni mtoto mzawa, ndugu, baba, mlezi na rafiki kwa wengi. Wapo waliocheza naye tangu utoto na wapo waliosimama naye majukwani enzi za ubunge na baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mioyo yao ilionekana dhahiri kuvunjika mithili ya kioo. Machungu ya hapa hayaelezeki kwa mdomo, bali tu kwa lugha ya uso. Baadaye wananchi wakamuaga mpendwa wao. Siku ya Ijumaa, Machi 26, Ikawa ndiyo siku ya kuupumzisha mwili wa hayati jasiri mtekelezaji Dr. John Pombe Magufuli. Shughuli ya kupumzisha mwili ikatanguliwa na ibada ya misa takatifu iliyohudhuriwa na maaskofu wa Kanisa Katoliki, viongozi wa serikali, watumishi wa umma, wananchi wa Chato na maeneo jirani. Kutoka hapa safari ya kumsindikiza katika nyumba yake ya milele ikaanza kuelekea eneo la maziko nyumbani kwake. Hapa akapewa heshima za mwisho. Baada ya taratibu hizo, familia, ndugu, jamaa na viongozi mbalimbali wakaweka mashada katika kaburi hili la shujaa mzalendo nambari 1, hayati Daktari John Pombe Magufuli, aliyevipigana vita na kuwaonesha Watanzania kuwa ni matajiri na wanaweza kuishi bila kutembeza bakuli na kulazimishwa kuyatii masharti ya hovyo kutoka kwa baadhi ya wahisani. Waliopata nafasi walifika kwenye maziko, huku ulimwengu ukifuatilia maziko ya Jemedari John Pombe Magufuli kupitia televisheni na mitandao. Nyota ing'arayo imezimika, kamba imekatika. Buriani mtekelezaji, jasiri, shujaa, Watanzania tutakukumbuka.
Tutakuenzi kwa kuyatenda mema uliyotuonesha enzi za uhai wako, kwamba kila kitu chini ya jua kinawezekana. Hakika utaishi milele. Kwa heri JPM.
Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan. Kizuri hakidumu abadan, abadan, abadan.
Niliposikia sauti ya Mama Samia alipotujuza Magufuli ameshatutoka, nilibaki nawaza, lakini nikavumilia, maana imani yetu inatuambia duniani tunapita. Mungu we, Mungu we, muweke pema peponi.
Umekwenda, umekwenda, umekwenda da, ni mfano wa kiza ikizima taa. Vipi ni tabasamu na sina furaha, kilichobaki mimi ni kuomba kwa jaa.
Ni ngumu kuamini, nahisi kama ni ndoto. Ni kubwa hili linanizidia. Tulikuwa wote safarini, sa mbona umetuacha njiani? Nashindwa hata kuvumilia.
Yeah. Ah, naziona bendera zinapepea nusu mlingoti, hadi tausi wa Ikulu nao wanakupigia magoti. Kila nkitazama Chato mawazo mengi yananijia, wanja mpya kweli zitashuka tena bomba dia. Ila umemwacha superwoman, super mama Samia, tena super mwenye super mbele ya super Tanzania. Nenda baba, tutakutana huko mbeleni, nitaikumbuka ile kofia ulionivisha kwa kampeni.
Hayafutiki, tuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli. Hayafutiki, tuwezi sahau, umeacha alama.
Sijiulizi kwa nini nashindwa kuamini kama kweli umeondoka, yeah. Labda sababu lituvutia ile sekta madini angani, umetuweza Magu. Yeah.
Oh, nasikia sauti ikisema hapa kazi tu. Ah, nasikia sauti ikisema mtangulize Mungu. Ah, nasikia sauti, sauti yenye nguvu, sauti ya ushindi, ya kiongozi mwenye imani ya kweli.
Yeah, flyovers, barabara, haki ni sawa hata kwa makonda wa daradara, usimamizi makini, sauti ya watu maskini, lami mjini mpaka mabondeni, salasala. Mimi naisubiria treni ya umeme ulotuachia, mradi wa Stiegler's umeme hautotukatikia. Ulitupatia upendo na uongozi wa vitendo, afu umetuacha wenyewe, dama takulilia.
Hata nikipewa leso nijifute machozi, aisaidi nacholia ni moyo, ni moyo, moyo. Najua mazuri yako yanang'ara na mwezi, nenda salama jiwe la Afrika, Magufuli wetu.
Tulikuimbia mwaka ujapita, Novemba ulipoapishwa. Leo majonzi baba, tunakuimbia tena. Tulikuimbia hata mwaka hujaisha, leo tunaimba tena, naumia moyo.
Ni heri ungetuambia kama utatuacha tujipange. Mbona pigo baba huzuni, safari imewadia, umetuacha dadi, asa umetuacha na nani?
Hey Mola, naomba tusali tumwimbie, na hili litapita, Hakika hakuna aijuaye kesho, ni yeye tu Mola. Mengi katufundisha, kumbuka alisema Tanzania viwanda na imani tumeiona.
Umauti kweli fumbo, haujui lini utaondoka. Tupo safarini kila mmoja, umetangulia wewe, tunakuombea.
Hayafutiki, tuwezi sahau mazuri umefanya Magufuli. Hayafutiki, tuwezi sahau, umeacha alama.
Yeah. Sasa tuna flyover, uchumi wa kati, kwa juhudi zako tumepanda. Magufuli, umejenga Tanzania baba.
Yani kama yangekuwa maamuzi yetu, tusingekubali wende, tusingekubali atende, tusingekubali atoke haya.
Wasanii ulitukumbuka, hukujali huyu nani ye. Wasanii ulitukumbuka, hukujali huyu ni nani ye.
Umekwenda haraka Magufuli, rudi ima tutete. Msaafu wa miko ya uongozi, uthubutu na kuamini katika chako uje utupe, na sisi tukupe mkono wa bye bye. Magufuli, umeacha watu, umeacha wapiganaji, umemwacha mpambanaji anayeamini na kujipambanua kama rais wa wanyonge, mama yetu, kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan. Na katika hotuba yake iliyojaa majonzi na huzuni kubwa, ametuahidi, ametuhakikishia yuko tayari kusimama na Watanzania.